إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Akhi almuslim, hal turidu an tukaffara anka dhunubuka sanatan kamila? Ndugu yangu Muislam, je, unataka ufutiwe madhambi yako mwaka mzima? Je, unataka ufutiwe madhambi yako ya mwaka mzima? Sikiliza sasa. Inna min ni'ami llahi ta'ala alaina, hakika katika neema za Allah jalla fi ulah juu yetu sisi, an ja'ala lana mawasima lit-ta'at, hakika katika neema mbalimbali za Mola wetu juu yetu sisi ni pale alipotujalia misimu mbalimbali ya kufanya taa, misimu mbalimbali ya kufanya ibada. Nastakthiru fiha min al-a'mali as-salihat, ambapo katika misimu hiyo mbalimbali Allah ametutaka na ametutakia Tujikithirishie kufanya mema mbalimbali, wanatanafasu fiha fima yuqarribuna ila rabbil ardi wassamawat, katika misimu mbalimbali ya taat, katika misimu mbalimbali ya ibadat, Allah anatutaka tushindane katika kujikurubisha kwake yeye muumba mbingu na ardhi. Faqabla shuhur kunna fi musimin adhim, kabla ya miezi michache tulikuwa katika msimu mkubwa sana, msimu mkubwa kabisa wa kiibada, musimi Ramadhan almubarak. Kabla ya miezi tumetoka katika msimu mzito wa ibada, katika msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo ndani yake tumejaliwa kufunga mwezi mzima na kuleta ibada mbalimbali, visimamo mbalimbali. Thumma an'ama Allahu alaina bimusimi as-sitta min Shawwal, baada ya msimu wa Ramadhani kuisha, Allah katuletea msimu mwingine wa masiku 6 ya Shawwal, bihaithu qala alhabib, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuambia, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fakaannama sama ad-dahra kullah, atakayefunga mwezi mzima wa Ramadhan kisha akaweza kuifuatisha kwa masiku 6 ya Shawwal, huyo malipo yake mbele ya Allah ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Wa ba'daha, na baada ya kumaliza msimu wa 6 ya Shawwal, dakhalna fi awwali shuhuri lhurum, tukaingia katika mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, miezi minne, ala wa huwa Dhulqa'da almubaraka. Allah katujalia kuingia ndani ya Dhulqa'da, mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, kama Allah alivyosema katika Suratu Tauba, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabi Allahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi ili kutimiza mwaka mbele ya Allah ni miezi 12. Hayo Allah amekwisha yapangilia tangia alipoumba mbingu na ardhi, yauma khalaqa samawati wal ard, tangia Allah anaumba mbingu saba na ardhi saba, alikwisha pangilia ya kuwa ili tuweze kumaliza mwaka lazima tutimize miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Akaja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyataja miezi hii minne mitukufu, akasema thalathun mutawaliyat, miezi mitatu imefuatana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudar baina Jumada wa Sha'ban.
Na moja umejitegemea ni Rajab iliyokuwa baina ya Jumada na Shaaban. Tulipotoka katika mwezi mtukufu wa Dhulqaada, Allah katujalia tukaingia ndani ya Dhulhijja, thumma dakhalna fiha fi Dhilhijja almubaraka fi musimi alashri almubarakat, kisha tukaingia ndani ya msimu wa masiku 10 bora ya Dhulhijja. Wa ha nahnu alyawma fi shahri llahi almuharram. Angalieni Allah anavyotupenda, imekuwa ni bandika bandua kila wakati. Allah anatuletea misimu mbalimbali ya kufanya taa, misimu mbalimbali ya kufanya ibada, ili tuweze kujikurubisha kwake zaidi na zaidi. Na leo mimi na wewe tayari tumekwisha ingia ndani ya mwezi mtukufu wa Al-Muharram, awalu ashuhur ala hasabi at-taqwimi al-islami al-hijri. Sisi tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, sisi tumo ndani ya mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa kwanza katika mwaka mpya wa Kiislamu. Wandhuru ila ajaibillah, tazameni maajabu ya Allah. Ikhtatamna sanata bishahrin haram, mwaka tumeuhitimisha kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Wabtadana waftatahna as-sanata bishahrin haram, na tukafungua mwaka kwa mwezi mtukufu tena wa mwezi mtukufu wa Muharram. Allahu akbar! Angalieni uzuri wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Katika kalenda ya Kiislamu mwaka unamalizika kwa mwezi mtukufu wa Dhulhijja na mwaka mpya wa Kiislamu unaanza kwa mwezi mtukufu wa Muharram. Kana kwamba Allah anatutaka tuendelee kuishi katika miezi mitukufu na tuendelee kuishi katika kuleta taa mbalimbali na ibada mbalimbali na kujikurubisha kwake kwa namna moja ama nyingine. Tumo ndani ya mwezi wa Muharram, ndugu zangu. Fi hadha ash-shahr al-mubarak, shahr llahi al-muharram, الشهر الوحيد الذي أضافه الله إليه إضافة تشريف وتعظيم. Ni mwezi pekee katika miezi 12, mwezi ambao Allah kauita kuwa ni mwezi wake yeye, Shahrullahi Almuharram, mwezi mtukufu wa Allah, mwezi wa Allah mtukufu wa Muharram. Na hii idhafa na kuegemezwa huko mwezi wa Muharram kwa Allah, kuitwa mwezi wa Allah, Shahrullahi Almuharram, alulama wanatuambia idhafata tashrifin wa ta'dhim. Allah anataka kutuonyesha utukufu wa mwezi wa Muharram, anataka kuonyesha heshima ya mwezi mtukufu wa Muharram. Wa fi hadha ash-shahr al-mubarak, shahri llahi al-muharram, katika mwezi huu mtukufu wa Allah, mwezi wa Muharram, tarikhun adhim, ndani yake panapatikana historia nzito sana. Walima la wa huwa yaumun najja Allahu fihi nabiya Allahi Musa alayhi salam wa aghraqa taghut al-asri Fir'aun al-la'in. Kwa nini mwezi huu usiwe na historia nzito? Kwa nini mwezi huu usiwe na tarikh nzito, wakati ndani ya mwezi wa Muharram Allah alimuokoa Nabii Musa alayhi salam, na Allah alimuangamiza Firaun alayhi min Allahi ma yastahiq.
Firaun alladhi tagha, alladhi qala ana rabbukum al-a'la, Firaun aliyechupa mipaka, Firaun aliyesema mimi ndio Mungu mkuu. Mwisho wake ulikuwa ndani ya mwezi wa Muharram tarehe 10, siku ya Ashura. Isma ila ma qala alhabibu alayhi afdalu salati wassalam katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 4680 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1130 min hadithi Abdullah ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قدم المدينة فرأى اليهود يصومون يوم عاشوراء فقال لهم ما هذا اليوم الذي تصومون فيه. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama alivyotusimulia sahaba mkubwa Abdullah ibn Abbas alipohama kutoka Makka yaum al-hijra, لما هاجر من مكة إلى المدينة المنورة, aliwakuta Mayahudi wakifunga kila tarehe 10 katika mwezi huu wa Al-Muharram, siku ya 10, siku ya Ashura. Akawauliza, hii ni siku gani? Mbona Mayahudi hapa Madina na kuoneni mnapenda kufunga siku ya 10 katika mwezi huu wa Al-Muharram? Famadha ajaba al-yahud, famadha hadatha wa madha jara, kipi walichokijibu Mayahudi na kipi kilichotokea na kipi kilichojiri baada ya Mtume kuwauliza Mayahudi, kwa nini mnapenda kufunga kila tarehe 10 katika mwezi wa Muharram? Kwa nini mnapenda kufunga siku ya Ashura? فماذا حدث وماذا جرى؟ أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. فماذا حدث وماذا جرى لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم اليهود حينما رآهم مرارا وتكرارا وهم يعظمون اليوم العاشر من شهر الله المحرم يوم عاشوراء، فكانوا يصومونه مرارا وتكرارا. فلما سألهم عن ذلك, Bwana Mtume alipowauliza Mayahudi, kwa nini mnafunga kila siku ya 10 katika mwezi wa Ashura? Famadha ajabu, kipi walichokijibu, kipi walichokisema Mayahudi? Qalu hadha yawmun adhim najja Allahu fihi Musa wa aghraqa ala Fir'aun. Mayahudi wakasema hii ni siku tukufu kabisa, hii ni siku ambayo Allah alimuokoa Nabii Musa alayhi salam, alimpa ushindi Nabii Musa alayhi salam na alimwangamiza Firaun na watu wake. Fasamahu Musa shukran lillah, Nabii Musa alayhi salam akawa anafunga katika siku hii ya Ashura kumshukuru Allah jalla fi ulah kwa kumpa ushindi na kwa kumpitisha salama salmin katika bahari mpaka upande wa pili na kwa kumwangamiza adui wake Firaun. Famadha qala alhabib, alichokisema nini sasa Mtume Muhammad? Faqala alhabibu sallallahu alayhi wasallam, ana aula wa ahqqu bi Musa minkum. Akasema kama hivi ndivyo ilivyo, Musa kama alikuwa akifunga siku ya Ashura kumshukuru Mola wake kwa kumpa ushindi na kwa kumwangamiza adui wake Firaun, basi mimi Muhammad nina haki zaidi kumfuata Musa, kumuenzi Musa na kujifananisha na Musa kuliko nyinyi Mayahudi.
Fasamahu, Bwana Mtume tangia hapo akaanza kufunga. Wa amara bisiyamihi, na ndipo akatuamrisha umma wake tuwe tunafunga siku 10 ya Ashura. Na hapa niweke angalizo ndugu zangu. Angalizo ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa mwenye kufunga na hakuwa mwenye kutuamrisha kufunga siku ya Ashura kwa kujifananisha na Mayahudi, la wallah, kwa kuwaiga Mayahudi, la wallah, innama huwa tashabbuhan waqtidaan bi kalimi llahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienzi siku ya Ashura, alikuwa akifunga siku ya Ashura, sio kwa kuwaiga Mayahudi au kujifananisha na Mayahudi, bali kwa kujifananisha na Nabii Musa alayhi salam. Nasi tunapofunga siku ya Ashura, kwanza tunajifananisha na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tunajifananisha na Nabii Musa alayhi salam. Ukitaka kufutiwa madhambi yako mwaka mzima, funga siku ya Ashura, ambapo kwa mwaka huu 1447 sanjari na 2025, siku ya Ashura ni kesho, siku ya Jumamosi. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1162, isma ila ma qala alhabib, msikilize Bwana Mtume anasemaje: siyamu yaumi Ashura ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu. Funga ya siku ya Ashura, atakayefunga mimi Muhammad nataraji kwa Allah amfutie madhambi ya mwaka mzima. Unaachaje? Mimi na wewe tuna madhambi kede kede, madhambi chungu nzima. Huu ndo wakati na huu ndo msimu na hii ndo fursa, walfursatu la tatakarrar, na fursa siku zote haijurudi. Ndugu zangu, muda wangu si rafiki sana, nihitimishe kwa hadithi mbili ndugu zangu. Katika Sahihu Muslim, hadithi hiyo hiyo, hadithi nambari 1162, yaqulu sallallahu alayhi wasallam: siyamu yaumi Arafa inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu والسنة التي بعده، وصيام يوم عاشوراء إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. Msikilize Bwana Mtume Muhammad anavyosema: funga ya siku ya Arafa, nataraji kwa Allah atakayefunga siku ya Arafa, Allah atamfutia madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Na funga ya siku ya Ashura, nataraji kwa Allah atakayefunga siku ya Ashura, Allah atamfutia madhambi ya mwaka mzima. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1134, Bwana Mtume katika kutaka kujitofautisha na Mayahudi na katika kutaka kuwa khalif Mayahudi akasema, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, Allah akinipa uhai mwakani nitaanza kufunga siku ya 9 na ya 10 ili kujitofautisha na Mayahudi. Hivyo waliofunga leo wako sahihi, funga na kesho siku yenyewe ya Ashura. Na kama leo hukujaliwa kufunga, funga kesho siku ya Ashura na funga na Jumapili ili uweze kuwa khalif Mayahudi. Kwa kuhitimisha ndugu zangu, ibada ya funga ni ibada nzito sana. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam: man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu bainahu wa baina wajhihi an-nara 70 kharifa. Atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, funga isiyokuwa ya fardhi, Allah atauweka mbali uso wake na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000.
Tufunge Waislamu. Na kwa kuhitimisha, kuna ikhtilafu nyingi sana zimekuja juu ya kufunga siku ya Jumamosi. Muda wangu si rafiki sana. Kuna hadithi iliyosema asifunge mmoja wenu siku ya Jumamosi ila ikiwa ni funga ya fardhi, na mmoja wenu akikosa chakula siku ya Jumamosi ale hata magamba ya miti, kuonyesha kwamba hatakiwi kufunga siku ya Jumamosi. Kwanza nikwambieni hadithi hii wanawachuoni wengi chungu nzima wameidhoofisha. Sikiliza, Alimamu Malik, imamu Dari lHijra, ameidhoofisha. Alimamu Ahmad, imamu Ahli Sunna wal Jamaa, ameidhoofisha. Alimamu Zuhri ameidhoofisha. Alimamu Al-Auza'i ameidhoofisha. Alimamu Ibnu Hajar Al-Asqalani, amiru lmuminina fi lhadith, ameidhoofisha. Shaikhu Lislam Ibnu Taymiya ameidhoofisha. Ibnu Lqayim ameidhoofisha. Ibnu Baz ameidhoofisha. Ibnu Uthaymin ameidhoofisha. Hadithi hii ina mgogoro, haiwezi kutumika kwa nguvu zote moja kwa moja kuwazuia Waislamu wasifunge funga za sunna. Na kwa kuhitimisha, Alimamu Ibn Uthaymin anasema Arafa ikiangukia Jumamosi au Ashura watu wafunge kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, hadithi yenyewe ina mgogoro baina ya maulama. Sababu ya pili, wafungaji hawafungi kama Jumamosi, wanafunga kama Arafa au wanafunga kama Ashura. Hivi ndivyo ilivyo kwa mukhtasar. Tazawad min attuqa fa innaka rahilu wasari' fi lkhairati fi man yusari'u fama lmalu walahluna illa wadai'u wala budda min yawmin an turadda alwadai'u. Kithirisha kufanya kheri ndugu yangu, kithirisha kufanya uchamungu ndugu yangu, kuwa mstari wa mbele ndugu yangu, pamoja na wale waliokuwa mstari wa mbele katika kufanya kheri mbalimbali, taa mbalimbali, ibada mbalimbali. Na elewa wazi ya kuwa mali na watoto ni amana, na iko siku amana itarejea kwa Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين من إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر، والطف بهم وبنا جميعا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين. اللهم يا طبيبا بطبه يتداوى كل ذي سقم فنعم الطبيب. اللهم لقد عجز الطبيب فداونا، اللهم لقد عم الأمراض فنجنا. اللهم جملنا جميعا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وسائر أعمالنا.
اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، كما باركت وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.